Baba, Yesu nakungojea, Yesu Baba nakusubiri, Baba Yesu nakungojea, Yesu.
Kulia nimelia, nimelia, kulia nimelia, nimelia, moyoni mwangu nimebaki na vidonda. Moyoni mwangu nimebaki na vidonda, sioni wa kunitibu. Haya.
Mungu aliviumba vitu vyote duniani, akaumba mwanaume wa kwanza, akaona sio vema huyu awe peke yake, nitampa msaidizi wake. Akaona furaha yake haitatimilika, akampa na usingizi mzito kwa kutumia ubavu wa yule mwanaume, akamuumba mwanamke mzuri. Mungu aliviumba vitu vyote duniani, akamuumba mwanaume wa kwanza, akaona sio vema huyu awe peke yake.
Na sidhani nitampata wapi mzee wangu kama huyu ambaye hakusita kunipa ushirikiano popote nilipokuwa nikimhitaji, hata ingekuwa ni saa 4, hata ingekuwa ni saa ngapi, alikuwa akiweza kufika na kunipa ushauri na tulishauriana naye mambo mengi.
Huyu ni balozi kutoka Chipaka kama nilivyosema. Naomba ukabidhi rambirambi kwa aliye shamwambia, wewe kabidhi tu. Naomba mtendaji wa kata kama yuko karibu, kwa niaba ya ODC akabidhi rambirambi.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa baba yangu Sanga. Tunajua sisi sote njia yetu ni moja, duniani tunapita.
Mimi kumaliza matangazo machache pamoja na salamu. Kwa niombe usiwe mbali, wewe utahitimisha. Lakini kwa wakati huu salamu kutoka kanisa kama alivyokuwa amesema baba mchungaji, tuna ndugu zetu VPC kutoka kwa mchungaji mtumishi wa Mungu Simfuko Yohana, wako hapa wana salamu yao pia ya rambirambi kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Kwa tuombe VPC kwaya mkaribia hapa mbele mara moja, na kama kuna salamu zingine za rambirambi kutoka upande wa kanisa, tunaomba basi msogee ili tukamilishe kwa haraka.
Ya marehemu Jinueli Sanane Sanga alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 1958 katika kijiji cha Isaplano. Amesoma shule ya msingi Iwawa, wilaya ya Makete. Amehitimu mwaka 1980. Alioa mke, alifanikiwa kuwa na watoto wa kike watano, wa kiume moja. Ana wajukuu 17. Kuugua kwake, alianza kusumbuliwa na kisukari, akatibiwa hospitalini ya Moravian, alipata nafuu. Baadaye homa ilimrudia tena, alirudi tena Moravian. Walipoona homa imezidi tena, alipelekwa hospitali ya mkoa Songwe, ndipo mauti ilipomkuta tarehe 3 mwezi wa 12 2022. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Na watu kwamba wanafanana na baba, wanafanana na baba. Baba, nashukuru.
Taratibu wadogo zangu.
Gari ndio hii.
Fuata yule hapo anakuja. Alafu anaanza wewe. Anaanza yeye. Ile anakuwa gari ya tatu. Inafuata hii hapa. Ah, inafuata.
Check out.
TANESCO anahangaika na gari kake. Kitu chochote anakugonga ngumi.
Moja yatia nguvu, uchafu watakasika, ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Wanywao maji hayo kwa
Taratibu. Wanazidiwa hawa. Taratibu.
waimba kwa shangwe kubwa.
Taratibu.
Magonjwa na shida yanaondoshwa, wote waoshwa na Bwana.
Atoa vidole huyo.
Ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Jilwel Sanane Sanga katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamuweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka mke wake, watoto, wanaukoo wote, ndugu na jamaa. Uwatulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kujivumilia katika dhiki na taabu na maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Tujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani.
Mwafaka, ila mjue kwamba kesho napo siku ipo. Msije mkalaumu endapo mkiona kwamba kuna vijana wametangulia makaburini na mkaje mkawakosa. Sisi tumekubali kumzika mzee wetu, ila baada ya hapo viongozi wa serikali wamesema tutakaa nao, tutaongea nao. Tusipofika mwafaka kile tulichokuwa tumekiazimia, kesho napo ipo. Tuendelee na kazi.
Haya,
Subirieni.
mashemeji, mashemeji, endelea mbele mzee, anaofuata baada ya mashemeji.
Mashemeji wameenda, mashemeji wameenda.
Mashemeji tayari, endelea baada ya mashemeji.
Wekeni mashara kina shemeji. Wekeni mashara kina shemeji. Waweke kina shemeji mashara pande zote mbili. Naomba mnaenda mwende haraka basi. Wanajiandaa watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu. Majirani wa marehemu. Wachimbaji wanatuwakilisha moja. Baada ya wachimbaji wakimaliza.